Nice Pool Table, hawa ni mabingwa wa kutengeneza pool table, wanapatikana Mabibo Hostel, lakini kama unahitaji kuuliza chochote kile, wasiliana nao kupitia namba ambayo unaiona hapo chini. Jina langu ni Yusuf Katalambula, nipo na brother Geoffrey Mwamnyanyi. Kubwa zaidi, tunaenda kutazama mchezo ambao umemalizika wa Vital'O dhidi ya Young Africans, na Young Africans ameibuka na ushindi wa magoli 4-0. Ni michuano ya CAF Champions League katika kuania kuingia hatua inayofuata then kuingia hatua ya makundi. Mimi na wewe tumetazama kwa dakika zote 90, lakini kuna lile jicho la kiufundi, ni kitu gani ambacho kilitokea katika mchezo huo, baadhi ya matukio. Tupo na brother Geoffrey Mwamnyanyi atatupitisha kwenye dakika 90 za kile ambacho tumekiona. Wale ambao tulikuwa tunaamini mchezo utakuwa hivi ukaenda hivi, ndo hapa ambapo tunapata majibu ya kile ambacho tulikuwa tukijiuliza. Brother Kwema,
Salama.
mchezo umemalizika na Young Africans amepata ushindi wa magoli 4-1. Miongoni mwa masuala ambayo watu wengi tulikuwa tumejijengea ama picha ambayo tumeijenga, tulikuwa tunaichukulia Vital'O ni timu ambayo itapigwa goli nyingi tena kipindi cha kwanza kabisa, lakini tumeona kipindi cha kwanza Vital'O wamefunga goli moja, lakini kipindi cha pili magoli akaja akaingia. Miongoni mwa masuala ambayo tunajiuliza, je, ndio ile ukicheza na Young Africans kama energy yako sio ipo haijatengemaa, ukiwahi kuchoka unafungwa, au zilikuwa dakika 90 za aina gani?
Yaani kwanza unavyoizungumza Yanga unaielezea kuthibitisha jinsi gani imekuwa kubwa.
Yes.
Yaani leo kama watu wanasubiria kuona magoli 5 kwenda juu, tafsiri yake ni kwamba
Yes.
Yanga wamethibitisha na wamekwisha gonga muhuri daraja la ubora wao.
Yes. Sahihi.
Kama unabisha, angalia idadi ya magoli ambazo timu nyingi zimefungwa.
Yes.
Kuna watu wamekula 4, kula 5, kula nini.
Sahihi kabisa.
Na hizo timu ambazo zimekula 4 5 sio timu ndogo. Ni timu ambazo na zenyewe pia zinaamini kuwa ni timu kubwa.
Yes.
Lakini dhidi ya Young Africans wamekula 5 4, yani imekuwa ni jambo la kawaida tu.
5, 4 na kadhalika. Yeah.
Kwa hiyo maelezo yanathibitisha ukubwa wa Yanga ambayo ndio yalitengeneza matarajio ya Yanga kushinda magoli mengi.
Sahihi. Yes.
Lakini la kushangaza ni kwamba wewe pia unaona hayo magoli 4 ni madogo.
Madogo eh.
Kwa hiyo tafsiri yake ukiwaweka Vital'O pamoja na Young Africans, ulikuwa unaamini kwamba magoli yanapaswa kuwa mengi zaidi ya hayo 4. Why? Ni kwa sababu unaona Yanga wana uwezo wa kufanya hivyo.
Yes.
Sasa mi bado siamini kama ni magoli machache, ni magoli ya kutosha ambayo yamerahisisha mchezo wa mkondo wa pili kutokuwa mgumu zaidi. Kama uliangalia Vital'O dhidi ya Pamba Jiji wakati wa siku ya Pamba Day, walionyesha walichokuwa nacho, na kwa kile ambacho walikionyesha na kwa jinsi ambavyo tumeiona na tumekuwa tukitazama Young Africans, matarajio ndio yalikuwa hayo makubwa ambayo umekuja nayo.
Sahihi. Yes.
Lakini unajua mpango wa mchezo unatofautiana kati ya mchezo na mchezo. Vital'O dhidi ya Pamba walikuwa wamecheza wakiwa wamefunguka, kwa maana ya kwamba walikuwa hawana kitu cha kupoteza zaidi ya kuonyesha mchezo kwa ajili ya sherehe.
Yes.
Lakini kwenye mchezo huu wa leo walikuja wakiwa wana tahadhari kubwa dhidi ya Young Africans. Na ndio maana uliona Vital'O wamecheza wakiwa wachezaji wengi wako nyuma ya mpira, kwa maana ya wachezaji karibia wote 10 walio ndani ya katikati ya uwanja ukimwacha goalkeeper, hao wote walikuwa wanautafuta mpira wakiwa nyuma ya mpira. Ukicheza na timu ya namna hiyo, maana yake unakuwa umepunguza maeneo mengi ya nyinyi kuweza kukimbia. Sasa ili uweze kuvuka kwenye hilo eneo, lazima uwe na watu ambao wanaweza kusprint sana kwenye eneo la 14 la timu ya timu pinzani. Mwalimu wa Yanga alianza na, kwa maana Mwalimu Gamondi alianza na Aziz Ki, alianza na Prince Dube juu, alicheza na Clatous Chota Chama, lakini vile vile alikuwa na Maxim pia Nzengeli. Katika hao wachezaji ambao nimewataja hapo kwenye eneo la kiungo leo, Azizi ni mzuri kwenye passing option.
Lakini ukitaka mcheze kwenye vichumba vidogo vidogo, ni kama vile unasema ni ningekuwa nafundisha mpira wa watoto au kwenye uwanja wa mazoezi wa kuijenga timu, unasema zile small side games, yani sehemu ambazo ni zina mita chache sana, mita 1.5, mita 2, mita 3.
Yes.
Unahitaji watu ambao wanaweza kufanya hizo kazi, kuunganisha sequence na kuipasua safu ya timu pinzani. Sasa Azizi anaweza kufanya hiyo kazi, Chama anaweza kufanya hiyo kazi, Max si mzuri kwenye hiyo kazi sana, yeye ni mzuri kwenye kukota mpira na kukimbia. Lakini Vital'O walichokifanya, wakawaamua kuwakaba baadhi ya watu kwenye man to man marking. Wakaamua kumkaba Chama kwenye man to man marking, Aziz Ki kwenye man to man marking, hata Maxi Mpia Nzengeli kuna wakati alikuwa anaingia anakabwa kwenye man to man marking. Kwa hiyo Yanga walikuwa wakichukua mipira kupitia kwa Khalid Aucho na kupitia pembeni hapo anacheza Nickson Kibabage na Yao Kouassi, wakilazimisha kuipeleka kwenye zoni ya 14, wanajikuta waliotakiwa kupelekewa mipira tayari wako marked kwenye 1v1.
1.
Kwa hiyo pasi zao nyingi zilikuwa sio complete kuelekea kwenye ukamilifu wa shambulizi kwenye mpango ambao walikuwa wanautengeneza. Na ndio maana unaona nyakati chache ambazo walikuwa wanazipata, walikuwa wanajikuta hapo kwenye pressure, wanashindwa kuwa calm na kuweza kubadilisha matokeo ya kwenye ubao. Mtu pekee ambaye alikuwa anajaribu kuwatoroka walinzi na kutaka kupata hiyo huduma alikuwa ni Prince Dube, lakini anapewa huduma na nani? Anapewa huduma na Chama, anapewa huduma na Aziz Ki, anapewa huduma na Maxi Mpia Nzengeli ambao wao wenyewe wamebanwa kwenye eneo la 1v1.
1.
Kwa hiyo Chama akichukua mpira anajikuta kuna mtu kashafika nyuma yake anamharas.
Yes.
Azizi akichukua mpira anajikuta akafika mtu anamharas. Ndio maana mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika, Yanga alikuwa amepiga mashuti manne tu. Mashuti mawili yamelenga goli, mashuti mawili hajalenga goli. Vital'O wamepiga mashuti mawili tu. Moja limelenga goli, moja halijalenga goli. Tafsiri yake ni nini? Wakati umiliki wa mpira mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika, Yanga alikuwa kamiliki 61%, Vital'O kamiliki 39%. Sasa kama umemiliki 61% ndani ya dakika 45, tukichukua asilimia za umiliki 60%, at least kila ulipokuwa unamiliki kwenye 10% ungepiga mashuti mangapi? Mawili. Tafsiri yake ulikuwa umepiga mashuti 12. Sasa kama umepiga mashuti manne peke yake ni idadi ndogo sana, yani ni sawa unasema theluthi ya asilimia ya umiliki wa mpira ambao ulifanyaje ulikuwa nao. Kwa hiyo Yanga hawakuwa na hiyo room kwenye kipindi cha kwanza ya kupiga hiyo na kwa maana ya kupata nafasi ya kupiga pasi.
Pasi.
Kwa hiyo walimhitaji mtu ambaye anaweza kuongeza nguvu ya utechnician kwenye lile eneo, ambaye ama kwa kutumia nguvu au kwa kutumia speed anaweza akafanya walinzi wa wachezaji wa Vital'O hasa kwenye eneo la midfield ya chini, wao wanaogopa kumchezea foul, lakini vile vile wao wanaweza kuvurugwa kwenye uwezo wake ambao ni wa kiufundi.
Vitalo. Yes.
Ndio maana unaona alipoingia Pacome Zouzoua ulikuwa unaona hilo jambo likabadilika. Chama si mzuri kwenye matumizi ya nguvu anapokota mpira. Yeye anapenda kucheza mpira akiwa yuko free, lakini Pacome unaweza akakabwa na watu wawili bado akakokota na bado akapita akalazimisha na akatengeneza nafasi. Kwa hiyo kitendo cha kuingia Pacome akawa kama vile catalyst sasa kwa Young Africans, akawa ameongeza ile reaction ya kwenye eneo la speed. Kwa hiyo wakajikuta Vital'O wanaanza kusensi uhatari wa Pacome. Sasa wakaacha kufikiria kwenye man to man marking, wakaanza kurudi kwenye zone chain marking.
Marking.
Sasa ukishaenda kwenye zone chain marking, alafu Yanga wakaongeza na Duke Abuya akaingiza watu ambao wanakimbia, unaona tayari athari ikaanza kufanyaje? Ikaanza kutokea.
Yeah.
Lakini cha pili ni kiwango cha spidi ilivyokuwa inaongezeka, endurance, ule uvumilivu wa kimchezo wa Vital'O ukaanza kufanyaje? Ukaanza kushuka. Sasa unaelewa jinsi ambavyo wachezaji wa Yanga wako fit. Wakati Vital'O anashuka, wao wanafanyaje? Wanazidi kupanda.
1.
Na nafikiri kama nafasi ya Chama ingetumika vizuri, nafasi ya Prince Mpumelelo ingetumika vizuri, hii idadi kwa unaisubiria ingefika magoli 6-7 ingefanyaje?
7.
Ingefika.
Ingefika.
Lakini unaona ni Vital'O ambao walikuja na mpango wa kuheshimu Yanga, wakafanikiwa kupunguza magoli kipindi cha kwanza, lakini dhahma ikawakuta kwenye kipindi cha pili na wameambulia 4-0 kwenye ubao. Naam.
Wengi tunataka tujue uchambuzi, maana wengi yani inaongelewa tukishabiki kwamba Chama sijui ana furaha, Chama kiwango chake kimeshuka. Performance ya Chama kiujumla ipo vipi hasa katika mchezo wa leo?
Nafikiri wachezaji wengi wapya Kwenye timu wanahitaji muda kwa ajili ya kuzoeana na wachezaji wenzao. Na kinachotesa wachezaji wengi wapya ni ile non-verbal communication, ile mawasiliano ambayo hahitaji kusikia sauti. Unaweza kusema Chama ametoka Simba anacheza ligi hii, lakini wachezaji ni tofauti.
Yes.
Kwa hiyo wanahitaji kuzoeana sana kwenye uwanja wa mazoezi, kujua instincts za Chama, zile hisia za Chama, anataka kuweka mpira wapi, nifanyaje, na kujua kumaster mwendo wa Chama, kumaster mwendo wa Azizi, yani Chama amaster mwendo wa Azizi, Azizi amaster mwendo wa Chama. Inakutaka mwe mmecheza angalau kwa muda wa kutosha. Azizi huyu ambaye tunamsema leo, tuna watu wanampigia chapuo ambaye amekuwa MVP kwenye msimu uliomalizika. Ni Azizi ambaye msimu wa kwanza alipokuja kucheza hapa kuna watu walikuwa wanamwangalia jicho la ndio, wengine jicho la hapana.
Hapana. Yes.
Lakini sasa hivi unazungumza Azizi, unaona ni kama vile nguzo chache zilizooteshwa kwenye klabu ya Young Africans na yenyewe imo mojawapo.
Yeah.
Nguzo ya kwanza Djigui Diarra, nguzo ya pili Ibrahim Bacca, nguzo ya tatu Ali Diaucho, nguzo ya nne unamwangalia Aziz Ki.
Baka.
Kwa sababu kwenye kikosi cha Yanga afanya unavyoweza kufanya, ni mara chache sana utamkuta Aziz Ki ameanzia bench.
Aziz Ki. Bench.
Na kama ameanzia bench anazungumzia ufiti, kama alikuwa hayuko fiti au kwa mpango wa mwalimu kwa kadiri ambayo mchezo anataka ucheze aanzie bench. Lakini michezo mingi amwanzie kwenye kikosi mama, kwa maana ya kwamba kila wakati anajua, kwa sababu kuna kitu ambacho Azizi anakitengeneza kwenye uti wa mgongo wa timu, lazima awepo.
Na timu. Yes.
Anaweza kaanzia sub Pacome, anaweza kaanzia sub Chama, anaweza kaanzia sub Clement Mzize, lakini Aziz Ki utakuta lazima anafanyaje? Anaanza.
Anaanza.
Sasa hivi aliyejihakikishia mwingine namba ambayo tunaiona ni Prince Mpumelelo Dube.
Dube.
Kwa nini? Kwa sababu anaenda kukamilisha kwenye uti wa mgongo mtu wa juu kabisa kwenye lile eneo. So kwamba hana furaha au hana nini, nafikiri ni maneno ya kishabiki ambayo mimi kimsingi kwa nafasi yangu sidhani kama ana haja ya kuyazungumzia, kwa sababu ndani ya ushabiki kuna hisia, hakuna hawaangalii uhalisia, wanaangalia tu nini ambacho naweza kikinikera nikizungumza na nini nikitaka nimkere mwingine nikizungumza.
Sahihi. Yeah. Sahihi. Yes.
Sasa kwenye ushabiki mimi huko sipo. Mimi nikizungumza kimpira, as long as Chama anaingia kwenye kikosi na anacheza na leo amefunga goli, mtu ambaye hana furaha sidhani kama anaweza akawa anacheza katika ubora huu ambao tumeuona.
Kwenye kikosi. Yes. Sahihi.
Naam.
Kile ambacho mashabiki wengi mnakizungumza kwamba Clatous Chota Chama hana furaha, hayo ni maneno tu ya kishabiki, lakini kuhusu performance yake ni kawaida kwa wachezaji wengi sana.
Alafu furaha unaitafsiri kwenye nini?
Hapo sasa sijui wanaangalia picha
Kwa sababu mtu kakunja sura au kwa sababu haongei na mtu mwingine, furaha unaitafsirije? Kwa sababu kuna watu wanafurahi na hawaongei chochote.
furaha, tunamwona Victor anafurahi leo, kafunga anafurahi.
Basi labda kama wanaweza kuthibitisha hana furaha kwa namna hii, kwa sababu kujibu maswali ya nini na kwa nini ni rahisi, lakini namna gani huwa ni magumu.
Kwa nini? Sahihi.
Sasa labda kama hao ambao umewaita wewe ni washabiki wakisema ni kwa namna gani.
Mashabiki, comment zinakuwa nyingi sana. Ukifungua Data Sport comment nyingi, ana furaha, ana furaha. Tukasema hii ana furaha vipi? Kwa kuwa ni mtu wa saikolojia, tukasema mwili tulibebe ili ukija tukikutana tukuulize hana furaha kivipi?
Mtu asiye furaha, sifa yake ya kwanza au kiashirio cha kwanza ni kujitenga.
Yes.
Kiashirio cha pili ni kukata mawasiliano. Kiashirio cha tatu ni kutoshirikiana, yani ule ufanisi wake kwenye performance huwa haipo.
Yes.
Na cha mwisho kabisa huwaga ni rejection. Ana reject system nzima pamoja na ile inability yake ya ndani. Kwa hiyo hawezi kutoa kitu kilicho bora.
Yes.
Sasa kama katika hivyo vitu vichache ambavyo nimevisema, unaona kimoja kipo ndani ya Chama.
Sijaona hata kimoja.
Labda kama ukiniambia watu wana hypothesize, wanajaribu kutengeneza bashiri za majibu kwamba kwa sababu Chama ni mchezaji mkubwa, angepaswa kwanza kikosi cha kwanza na haanzi, basi huyu anaweza kawa hana furaha.
Yes.
Yaani hiyo sasa ni mtazamo wa wao.
Oh, wow.
Unajua unaweza uka control mambo yaliyo ndani yako tu. Mambo yaliyo nje ya kwako ni ngumu sana kuya control.
Sahihi.
Na ukijibidisha kuya control yatakuadhibu tu, kwa sababu mtu mwingine sio wewe, na ukitaka yule mtu mwingine awe wewe, maana yake unataka afeki maisha yake kwa ajili yako wewe.
Yes.
So wala kama hana furaha tusingemuona pengine Yanga.
Shukran sana kwa elimu ambayo umetupatia, na naamini yale masuala ambayo wengi walikuwa wakijiuliza kuhusiana na furaha ni nini Watakuwa wamepata majibu, na kilichobaki sisi Data Sports tutakuwa tunakupa tu uchambuzi wa kile ambacho tunakiona kwenye pitch, lakini masuala hana furaha sijui na nini hayo sisi tunaleta katika kisaikolojia zaidi, alafu na kujibu kile ambacho ulikuwa unajiuliza.
Asante, karibu.
Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nilikuwa naye brother Geoffrey MWAMNYANYI. Tumeangalia mechi ya Vital'O dhidi ya Young Africans ambayo Young Africans alipata ushindi wa magoli 4-0. Hii inamfanya yeye pia mechi ijayo kuwafanya Vital'O kuwa na mlima mkubwa kuupanda, na mwisho wa siku tunaweza kushuhudia Young Africans wakienda hatua ambayo inafuata. Timu ambazo zimebaki zingine ni Coastal Union ambaye naye amepoteza kwa kufungwa magoli 3-0. Tunasubiri kumwona Azam FC dhidi ya APR hapo kesho. Nyuma ya kamera ni Odonur. Bye bye.